Neema kuu sana ya Bwana.
It is by the grace of God.
Wengine wamejaribu imeshindikana,
Some have tried to come, but they have not come.
wengine ni wagonjwa, wengine kazi imewashika,
Some are sick. Some are their places of work.
wengine shughuli za nyumba zao,
Some are just at their homes.
na wengine mambo hatuwezi tukayaelewa.
And others, they are passing through things they cannot understand.
Lakini wewe Mungu amekupa neema
But God has given you the grace
ya kuwa katika ndani ya ibada.
to be in the house of the Lord.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus now.
Kile naweza sema kwanza,
What I can say is that
jifunze kuvumilia mpaka ibada iishe.
learn to be still until the end of the service.
Baraka zinakujanga pale mwisho mwisho.
Blessings come at the end of the service.
Nimekuwa nikiona wakati mwingine wa maombi,
I have seen sometimes in prayer,
Roho wa Mungu anatafuta mtu, anapata mtu ashaenda nyumbani kitambo.
the Spirit of the Lord is searching for someone, but he or she has already gone home.
Hiyo neema inakupita.
And that grace passes you just like that.
Haleluya.
Yes, God.
So jifunze kuvumilia kwa ibada
So learn to be patient in the service
na usijifunze kutoka toka kwa ibada,
and not to go before the service is over.
maana wakati wa neno hapo ndio miguu inapatanga kazi ya kufanya.
Because when it is time for the word, is when you want to go outside.
Umeona hii miguu kupata nafasi ya kufanya wakati wa praise,
Why don't you go outside when it's time for praise?
lakini ikifika wakati wa neno inapata miguu ya kufanya.
But when it is time for the word, is when you are busy.
Ni kwa sababu gani?
It is because
Shetani hapendi usikie,
the devil does not want you to listen,
because neno linasema utakaposikia na kusikia na kusikia,
because the word says, when you hear and you hear again and again,
ndipo imani inaongezeka.
that is when your faith will be strong.
Haleluya! So kusikia neno na kusikia na kusikia,
Yes, God. So when you continue listening to the word of God,
hapo ndipo ukombozi wako unakutokea.
that is where your salvation comes.
Kwa hivyo usidhani wakati mwingine ukiomba sana ndio ukombozi unapatikana.
So don't think that salvation comes just by praying.
Neno peke yake ni ufunguo tosha.
The word is a complete key to open your life.
Amen.
Amen.
So jifunze kuvumilia kwa ibada.
So learn to be patient in the
Nataka nizungumze neno hili
So I want to speak about this word
kabla sijaendelea kwa neno.
before I go into preaching.
Kuamkia leo
In the morning.
Bwana amenichukua katika roho,
God took him in the spirit,
na sehemu yenye Mungu alivyonichukua kunipeleka,
and where God took him,
niliona nyumba za kitambo,
I saw old houses,
na zile nyumba za kitambo
and the old houses,
ni nyumba zingine zilikuwa ni za mbao,
some were built with timber,
zingine ni za mawe
some were built with blocks,
na zingine ni za matope,
and others were built with mud.
lakini zimepigwa plasta.
But they were plastered,
Lakini ni boma zenye zilikuwa na mifugo,
but they were homesteads which had cattle, they had chicken,
zilikuwa na makuku, zilikuwa na mbuzi, lakini ghafla bin vuu
they had goats, but suddenly
mbuzi zikaisha, kuku zikaisha,
the goats disappeared and also the chicken,
na zile nyumba za mbao
and the house that were built with timber,
zikakaa kama zimeliwa na mchwa,
they looked like they have been destroyed by the termites.
zimeliwa na mchwa kabisa.
They have been eaten by the termites completely.
Alafu zile nyumba za mawe
And the blocked houses,
zimekaa kama zimemea vitu huko nje,
they looked like they are Mohammed, but they were people.
lakini kuna watu. Lakini cha ajabu wale watu niliona ni baadhi ya wengine mko nasi hapa kwa ibada,
But some of the people I saw, you are here,
na wengine hawajakuja leo.
and others they have not come today, but I saw them today.
Nimewaona leo, na niliona kila mtu kwa nyumba fulani,
And I saw each and everyone in a specific house,
kila mtu kwa nyumba fulani.
each one in a specific house.
Na venye niliona wengine katika ndani ya zile nyumba,
And when I saw others inside the houses,
Bwana akaniamulisha
God commanded him
kila nyumba niweke maji.
each house to be put water.
Nikatafuta tangi kubwa
He looked for a big tank,
na nikapata shamba ya kusimamisha lile tangi,
and he also found a place to, the tank,
alafu nikatafuta pipe nono namna hii,
and he looked for a pipe,
nikafanya kazi kubwa ya kuchimba mitaro
and he did a very hard work for digging the trenches.
na nikaanza kusambaza maji katika ndani ya sana nimefanya,
A very good job.
na sikubagua.
And he did not And undermine,
wala si kuangalia ni kwa nani ama ni kwa nani,
or to look whose house is this or this one, but he just supplied the water.
ila nikaweka maji.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
In every house, praise God.
Haleluya. Tena sauti ya Bwana ikaniamulisha
Then the voice of the Lord commanded him again that those houses,
zile nyumba nisinyunyizie maji.
he should not sprinkle the water.
Nikaanza kunyunyizia maji
He was told to sprinkle the water into the houses.
hizo nyumba zote.
All the houses were sprinkled on water.
Lakini cha ajabu kenye kilinishangaza,
But what happened is that
wakati Bwana aliniamulisha kwenye zizi la ng'ombe
when he commanded him to go to the livestock place area
lenye lilikuwa limekauka kabisa,
that was very dry,
akaniambia ninyunyizie maji.
he told him to sprinkle the water there.
Nikanyunyizia mpaka kukarowana maji.
And he sprinkled until it was muddy.
Praise the living God.
Praise God.
Wakati nilikuwa natoka kwa boma moja, natoka kwa geti,
When he was coming out from one homestead,
nyuma yangu nikasikia mo,
at the back he heard more
sauti ya ng'ombe.
the sound of a cow.
And then nilipogeuka, lile zizi la ng'ombe likawa limejaa ng'ombe.
Na alipogeuka, that livestock area was full of cattle.
Hallelujah.
Hallelujah.
So nimeshangazwa na jambo lile
So I was surprised by that, and he woke up.
na nikaamka. Laiti ile angejua angekuwa kwa ibada leo,
I wish if he knew he could be here today, but he's not here.
ila amekosekana kwa ibada na sisi mtaja jina hapa.
And I cannot mention him or her.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hivyo ndio unaona shetani wanatukamata na kumwambia wewe usiende leo,
That is how devil deceives you not to come to the service.
njoo nikupeleke shughuli fulani,
He takes you to another place.
kumbe ndio umemiss sometimes.
And that is how you miss your blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So nikaelewa sasa
So he understood that
hiyo vision yote ni kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo,
that vision it is because of the word today,
kwa sababu ya message ya leo.
because of the message today.
So nataka nianze.
So I want to start.
Chukua kalamu yako, Biblia yako.
Take out your pen, your Bible.
Nataka tuelewe sasa neno la Bwana tuambie nini.
We want to go into the word of the Lord today.
Bwana alituambia leo ni siku ya kupigana na generation curse.
God told us today is the day of fighting with generational curses.
Tupigane na laana za ukoo.
To fight with the curses of the generation.
Na ndizo zile Bwana alikuwa ananionyesha
And if that is what God was showing me.
nyumba zenye ziliachwa ukiwa,
The houses that were left abandoned,
zilibaki bila kitu, kwa sababu laana ilitafuna zile familia.
they were left with nothing because the curses ate the family.
Na laana ya ukoo
And the generational curses,
inatafuna na kutafuna.
it just chews and chews.
Na bahati mbaya ujipate kwa familia iliyolaaniwa,
And by mistake, if you find yourself in a cursed generation,
hata kama wewe ni kizazi cha nne,
even if you are in the fourth generation,
bado hiyo laana inakufikia.
think the curse.
Haleluya! So kwa hivyo laana
So curses,
ya kizazi cha kwanza mpaka cha nne
curses of the first up to the fourth generation,
inatafuna na kutafuna.
it will chew and chew.
Praise the living God.
Praise God.
So leo nasema kitu kinaitwa laana,
So today I'm speaking about curses.
na ninashukuru hii message ilianza siku ya Friday,
And I thank God this message started on Friday.
tukazungumzia maana ya neno
And we started talking about
laana. Ni maneno
Curses are just words.
na baraka ni maneno.
And also blessings are just words.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo laana ni maneno na baraka ni maneno.
So curses are just words, and blessings are also words.
So mtu anapokujiuliza kwani laana ni nini
So when someone asks what is a curse and what is a blessing, they are just words.
na kwani baraka ni nini, huwa ni maneno. Si ati unapatiwa kitu kwa mkono,
It's not that you have been given something on your hand.
si ati unapatiwa fedha unaambiwa umelaaniwa,
It's not that you have given something and been told you are cursed.
si ati unapatiwa kazi unaambiwa umelaaniwa.
It's not that you are given work to be cursed.
Laana ni maneno,
Curses are just words.
maneno ya kinywa, hiyo ndiyo laana.
The words of your mouth, that is a curse.
Praise the living God.
Praise God.
Kwa hivyo tunapozungumzia laana, ni lazima uelewe hii laana ilitokea wapi.
So when you are talking about curses, you must understand where did this curse come from.
Ni mtu mmoja alisimama akatamka
One person asked, and he spoke, and he talked, and he decreed, and let
na akanena na akasema, na iwe hivi, Ama iwe vile, na ikawa.
And let it be so. And it came to pass.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka tuanzie kwenye kitabu cha Methali,
I want us to read in the book of Proverbs.
Proverbs, kitabu cha Methali
We are going to read in Proverbs, Proverbs 18,
18 kuanzia mstari wa 21.
Proverbs 18:21,
Methali 18
Proverbs 18,
kuanzia mstari wa 21. Nao watakula matunda yake.
Proverbs 18:21.
Ehe.
The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linatangulia kutuambia ya kwamba
The word starts by telling us that
uzima na mauti
life and death,
siko katika uwezo wa ulimi,
it is in the power of the tongue.
na ule anayeupenda
And the one that loves the tongue
atakula matunda yake.
will eat its fruits.
So ni kumaanisha nini?
That means that
Mauti na uzima siko juu ya ulimi wa kinywa chako.
life and death, they are on your tip of your tongue.
Kwa nini tunaambia iko juu ya ulimi wa kinywa chako?
Why are we told it is on the tip of your tongue?
Maneno unayoyasema,
The words that you are speaking,
maneno unayozungumza,
the words that you are talking,
hiyo ndio itakupa uzima ama mauti.
it will give you either death or life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maneno unayoyanena leo,
The words that you are speaking today, the words that you are prophesying today, is the one that will give you life or will give you death.
maneno unayotamka siku ya leo, hiyo ndio itakupa uzima ama itakupa mauti. So laana hutoka kwa ulimi na baraka pia inatoka kwa ulimi.
So curses comes from the tongue, and the blessing also comes from the tongue.
The more unavyozungumzia watoto wako,
The more you speak about your children,
hivyo ndivyo unawalaani ama unawabariki.
that is the way you are either blessing them or cursing.
The more unazungumzia mke wako ama mume wako,
The more you are talking about your wife or husband,
hivyo ndivyo unavyobariki ama unamlaani
that is also the way you are either cursing or blessing
kupitia kwa ulimi wako.
through your tongue.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So hapo ndiyo mwanzo wa laana,
So that is the beginning of a curse.
inaanzia hapa kwa ulimi, haianzia mahali pengine,
It starts from the tongue. It does not start from anywhere else,
ila inaanzia kwa ulimi.
but it starts from the tongue.
Praise the living God. So the more unatembea,
Praise God. So the more you are walking,
the more unakula, wakati unakunywa, ujue umebeba laana na mauti,
the more you are eating, when you are drinking, know that you have carried a blessing and a curse.
umebeba uzima na baraka
You have carried life and death
ndani ya ulimi wako.
in your own tongue.
Haleluya.
Praise God.
So nimetaka kuanzia pale ndio nikuonyeshe vile laana inaenda ya kifamilia,
So I want to start from there so that I can show you how generational curses start.
laana za ukoo.
Generational curses.
Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sasa,
Let's go to Genesis.
kitabu cha Mwanzo,
Genesis.
kitabu ni cha Mwanzo, Mwanzo 9,
Genesis. Genesis 9.
Mwanzo 9 mstari wa 20.
Genesis 9:21.
20.
9:20.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tujifunze laana
I want us to learn about curses
iliyolaani familia,
that was cast into a family,
na ile familia iliyolaaniwa
and the cursed family
imelaaniwa miaka mingi sana,
has been cursed for many years,
na ikaishi na hiyo laana miaka mingi.
and it stayed in the curse for many years.
Mtu mmoja alitamka neno,
One person decreed a word
akanena laana, na ile laana ikafanya kazi kweli
and he spoke a curse, and that curse, it did its work very well.
katika ndani ya hiyo kisasi.
In that 20,
Anasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akaona uchi wa baba yake, akawaleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafethi, wakatoa vazi wakaitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakafunika uchi wa baba yao.
Na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu anasema akarefuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Alafu anasema, akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafishia Yafethi na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Alafu anasema mstari wa 28, na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa.
Now Noah, a man of the soil, proceeded to plant a vineyard. When he drank some of his wine, he became drunk and lay uncovered inside his tent. Ham, the father of Canaan, saw his father naked and told his two brothers outside. But Shem and Japheth took a garment and laid it across their shoulders. Then they walked in backwards and covered their father's naked body. Their faces were turned the other way so that they could not see their father naked. When Noah awoke from his wine and found out what his youngest son had done to him, he said, "Cursed be Canaan, the lowest of slaves, will be he to his brother." He also said, "Praise be to the Lord, the God of Shem. May Canaan be the slave of Shem. May God extend Japheth's territory. May Japheth live in the tents of Shem, and may Canaan be the slave of Japheth." After the flood, Noah lived 350 years. Noah lived a total of 950 years, and then he died.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nimetangulia kusema ya kwamba laana inatoka kwa ulimi
I started by saying that curses come from the tongue
na baraka inatoka kwa ulimi. Kwa uchi wa mnyama.
Found his father was naked.
Alipomwona tu, yeye alianza kucheka na kufurahia ati baba ako uchi, Huyu mzee ako uchi.
And when he saw him, he started laughing and laughing that his father was naked. This man is naked.
Akatoka na ile furaha yake, akaambia ndugu zake wakubwa, baba yuko uchi.
He went outside and told his elder brothers, "Our father is naked."
Wale waliposikia hii habari, walichukua vazi kubwa sana, wakaweka kwa mabega, alafu wakaenda kinyume nyume, wafunike baba yao ule uchi wasiangalie.
When they heard that news, they took a cloth and put it on their shoulders, and they went backwards to cover their father's so that they could not see Praise God.
Praise the living God. Hallelujah.
Hallelujah.
Wakaenda kinyume nyume wakiwa wamejificha,
They went backwards and they were covering themselves so that they could not see.
wasione uchi wa baba yao. Hivyo ndivyo walienda wakiwa namna hii, wasiangalie ile uchi.
That is how they went, so that they could not see their father's nakedness.
Haleluya!
Praise God.
Lakini maandiko yanasema wakati Nuhu alitoka ndani ya ulevi, akawa sio mlevi tena, aliangalia akajua
But the word says, but when Noah awoke from his drunkenness and he was sober again, he looked and saw
mtoto wake mdogo,
that his younger son, the younger son,
ule mtoto mdogo amemuona uchi wake, Akaachilia laana.
had seen his nakedness. He cursed him.
Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati Nuhu alitoka ndani ya ulevi,
When Noah was sober,
aliangalia akajua
he looked and he understood that his younger son has seen his nakedness and he has said,
mtoto yule mdogo ameona uchi wangu, akasema alaaniwe Kanaani.
And he cursed Canaan.
Sasa nipe masikio kuanzia hapa.
Now give me your ears.
Kama iko nyumbani irudi hapo.
If it is at home, bring back your ears here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama iko nyumbani irudi wapi? Usikie sasa nani huwa analaaniwa mara nyingi.
I want you to understand the word says,
Maandiko inasema ule mtoto mdogo wa Nuhu
The youngest son of Noah, He was called Ham.
aliitwa Ham. Jina lake ni Ham, baba wa Kanani.
His name was Ham, The father of Canaan.
Lakini wakati Nuhu alitamka laana,
But when Noah cursed him,
alitamka laana wa Kanani,
he cursed Canaan.
Hakutamka laana kwa Ham.
He did not curse Ham, but cursed Canaan.
Aliyemwona uchi ni Ham,
The one who saw him naked was Ham.
aliyeona uchi wa babake ni Ham,
The one who saw his father's nakedness was Ham.
lakini aliyelaaniwa ni Kanani.
But the one who was cursed, it was Canaan.
Ha, kwa nini?
Why?
Kwa nini alaaniwe?
Why was Canaan cursed?
Yeye hakuona uchi wa babu yake,
He did not see his father's nakedness.
hakuangalia uchi wa babu yake, lakini mwenye aliona ni Ham, baba wa Kanani, ndiye aliona uchi wa baba yake, lakini aliyelaaniwa ni Kanani.
He did not look at his father's nakedness. But the one who looked, it was Ham, the father of Canaan. The one that saw when he was naked. But the one who was cursed, it was Canaan.
Kwa nini Kanani alaaniwe?
Why Canaan was cursed?
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajiuliza hilo swali?
Are you asking yourself that question?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mwenye aliona uchi
The one that saw the nakedness was your father.
ni baba yako, lakini kwa nini wewe ulaaniwe? Kwa nini baba yako asilaaniwe, wewe ulaaniwe?
But why is it that you are the one who is cursed and not your father?
Praise the living God.
Praise God.
So maandiko inasema wakati Nuhu alitoka ndani ya ulevi,
So the word says, when Noah was sober
akajua mtoto wake amemwona uchi,
and understood that his son had
neno lenye alitamka, alisema, alaaniwe Kanani na akuwe mtumwa wa Yafethi na Shemu.
the word that he spoke, he said, "Cursed be Canaan, and let Canaan be a slave of Japheth and Shem."
Praise the living God.
Praise God.
Akuwe mtumwa wa Shem na Yafethi, huyu Kanani.
He can be a slave for Shem and Japheth. That Canaan.
So laana ilitoka kwa kinywa,
So the curse came from the tongue, and he cursed through the tongue, and he said, "Let and let him be a slave
akalaani kwa ulimi, akasema alaaniwe na akuwe mtumwa ndani ya nyumba ya Shem na ndani ya nyumba ya Yafethi.
inside the house of Shem and also inside the house of Japheth."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unapata hiyo?
Are you getting it?
Unaipata vizuri?
Are you understanding?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anasema wakati Nuhu alilaani Kanani,
He said, when Noah cursed Canaan,
naye Mungu akafuata ile laana ya Nuhu,
and God and God took the curse of Noah, and he said,
akasema akasema na atukuzwe Mungu
He said, "Praise be the Lord, the God of Shem and Japheth."
wa Shemu na Yafethi, Atukuzwe Mungu wa Shemu na Yafethi, naye Kanani awe mtumwa kwa nyumba ya Yafethi
Praise be the God, God of Shem and Japheth. And Canaan be a slave to the house of Japheth and Shem.
na Shemu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So ile laana ya venye iliyotamka, naye Mungu akaifuatilia, akaiweka kidole pia,
So the curse that God gave us, also God God sealed it.
akasema na iwe hivyo.
And he said, "Let it be so."
Ndio maanake kusema na tukuzwe Mungu wa Shemu
That is why he don't say praise be to the God of Shem and of Japheth, but Canaan, let it be a slave.
na Mungu wa Yafethi, lakini Kanani akuwe mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laana inatoka kwa kinywa.
The curse comes from the tongue.
Sasa nataka uone laana
Now I want you to see a curse of Canaan
ya Kanani iliyotoka kwa babu yake,
that came from his grandfather.
imeshika generation, generation and generation,
It has followed from one generation to the other.
ikafuata vizazi kwa vizazi kwa vizazi,
It went from one generation to another generation.
vizazi vyote vyenye vilitoka ndani ya Kanani,
All the generations from Canaan,
vyote viliishi chini ya laana.
they all live under the curse.
Haleluya!
Praise God.
Mpaka Mungu anasema msioe hao watu wa huku,
Until God said, "Do not marry those people.
wala binti zenu wasiolewe huku, kwa sababu ni kizazi cha laana.
All your daughters not be married because they are cursed."
Oh God. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni kizazi cha laana.
Because it is a cursed generation.
Anasema Mwanzo 10,
He said in Genesis 10, Genesis 10,
Mwanzo 10, Mwanzo 10.
Genesis 10.
Nataka nisome kutoka mstari wa 15
I'm going to read in 15 to 20.
mpaka 20. Nitasoma kwa haraka kwa ajili ya muda sasa.
Anasema Kanaani akazaa Sidoni mwanawe wa kwanza, na Hethi na Myebusi na Mwamoni na Mgirgashi na Mhivi na Mwariki na Msini na Mwarfadi na Msemari na Mwamathi. Baadaye jamaa za Kanaani walitawanyika na mpaka wa Kanaani ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza, tena kwa njia ya Sodoma na Gomora, Admani na Seboimu hata Lasa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakusomea ujue kisasi cha Kanaani,
I was reading for you to understand the
ndio uelewe vile laana ilitamba.
So you can understand how this curse went with them.
Unaona kisasi cha Kanaani
You can see the generation of Canaan.
ni kisasi kenye kililaaniwa,
It was a generation that was cursed.
kisasi kenye kilikuwa na uovu mwingi.
The generation which had evil deeds.
Haleluya!
Praise God.
Uovu wenye ulipatikana kwa hii kisasi
The evil that was found in this generation,
ni kwa sababu ya laana waliolaaniwa nao na babu yao.
it is because of the curse of their grandfather.
Kizazi chote cha Kanaani
The whole generation of Canaan,
kilikuwa ni kizazi cha shida,
it was a struggling generation.
ni watu walipitia vita,
It was a generation which fought many battles.
ni watu waliabudu miungu mingine,
It was a generation that were all worshiping idols,
wakina Amoni
the Amorites
kule Sodoma na Gomora.
in Sodom and Gomorrah.
Hao yote ilikuwa ni kisasi cha Kanaani.
They were still the generation of Canaan.
So kile kizazi chote walitawanyika, wengine wakaenda Gaza yenyewe inapigana na Israeli,
So the whole generation, they scattered. Some went to Gaza, those who were fighting with Israel.
wengine wakaenda Sodoma na Gomora,
Others went to Sodom and Gomorrah.
wengine ni wale walikuwa wanaitwa Waamoni
Others went to the Amorites,
wenye walipigana na Israeli miaka na miaka.
the ones who fought with Israel for many years.
Kizazi kiliyobeba laana.
The generation that had curses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kizazi kenye kimebeba nini? Kimebeba laana.
The generation which had curses.
Haleluya!
Praise God.
Na kwa sababu ya kizazi cha laana, Bwana Mungu aliambia nyumba ya Israeli,
And because of the generation of curses, still God told the house of Israel,
akaambia nyumba ya Israeli, msiwapatie binti zenu.
He told the house of Israel, do not marry your daughters into that generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Msiwapatie binti zenu
Do not marry your daughters into that generation.
na wala vijana wenu
Also your men should not marry in their generation.
wasioe binti za kwao.
They should not marry their daughters.
Kwa sababu gani?
Why?
Wale watu watawageuza mioyo
Because they will turn their hearts
na mkaabudu miungu yao,
and will start worshiping idols
na mtakuwa ni watu wa laana kama wao.
and will be cursed just like them.
Mtu asilale juu, unalala kwa nini?
Someone should not sleep.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ulale na kuita jina.
When you sleep, I call your name.
Hakuna kulala.
No sleeping.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa macho, ulikuja kwa ibada.
Praise God. Be alert. You came to the service.
Kuja kwa ibada.
You came to the service.
Amen.
Amen.
Yeah, umekuja kwa ibada.
You came to the service.
Ndio ukapambana na usingizi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza neno la Bwana.
Listen to this.
The more unapolaaniwa,
The more you are being cursed,
laana inafuata kisasi kwa kisasi.
the curses follow from one generation to the other.
Kama kwenu mlilaaniwa,
If in your home you are cursed,
kama babu zenu kule waliachilia laana,
if your forefathers cursed your family,
tuseme ni babu yako alilaaniwa,
let's say it's your grandfather who was cursed,
hata baba yako alilaaniwa, wewe uko chini ya hiyo laana, watoto wako wako chini ya hiyo laana,
even your father was cursed, you are also under the curse, and also your children are under the curse.
wajukuu yako wako chini ya hiyo laana.
Your wajukuu will be also under that curse.
Hallelujah.
Praise God.
Yes, chini ya hiyo laana, kwa sababu mwenye alilaaniwa ni babu yako alilaaniwa.
Amen. Under that curse. Because the one who was cursed, it is your great grandfather who was cursed.
Laana imetoka kwa babu,
The curse has come from the grandfather, has entered into your father,
imeingia kwa baba, imetoka kwa baba, imeingia kwa watoto.
it has come from Your father, it has reached
Imetoka kwa watoto imeingia kwa wajukuu.
It is coming from you and going to your children.
Imetoka kwa wajukuu imeingia kwa viromo.
It is now coming from your children to their children
Imetoka kwa viromo imeingia kwa wengine kule.
and also to their children's children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana alikuwa ananionyesha laana ni kama mchwa.
God was showing me that a curse is like a termite.
Mchwa wakati anaanza kukula mahali,
When a termite starts eating somewhere
usimuondoe mapema,
and you do not remove it,
atakula, atakula, atakula.
He will just continue eating and eating and eating.
Siku zinaendelea, lakini anakula tu.
Days are going by, but he's still eating.
Siku zinaendelea, lakini anakula tu.
Days are going by, but he's still eating.
Wakati mwingine utaona nyumba imelala hivi,
Sometime you'll come and see that the house is falling down.
Imelala namna hii,
It is falling down,
kushindwa ni nini mbaya?
And you will wonder what is wrong.
Kumbe ule mti umekuwa mwepesi
But it is because that pole is weak,
kwa sababu umeliwa na ile mchwa.
Because it has been eaten by the termites.
Kwa hivyo laana inafanana na mchwa.
So a curse is just like a termite.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sikiza sasa maandiko ile yanasema kwenye kitabu cha maandiko yanasema Mungu alipowaonya wasioe kwamo wasiolewe,
Listen to this. The word says, when God rebuked them from marrying from that tribe,
ilipofika wakati wa Solomon,
when it reached the time of Solomon,
Solomon alioa wale binti sule kwenye walikatazwa wasioe.
Solomon married from where they were forbidden to marry.
Waliambiwa wasioe kule,
They were told not to marry from that generation.
lakini Solomon akaoa.
But Solomon married from that place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini wacha tusikize kitabu cha Mwanzo
Let us hear what Genesis says.
28,
28.
Kitabu cha Mwanzo 28
Genesis 28
mstari wa kwanza.
From verse 1.
Maandiko inasema, basi Isaka akamwita Yakobo akambariki, akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Haleluya! So Bwana anasema wakati Isaka alikuwa anambariki Yakobo,
God is saying, when Isaac was blessing Jacob,
akiachilia baraka juu ya mtoto wake,
when he was bringing a blessing to his son,
alipombariki Yakobo, alimwonya akamwambia,
when he blessed Jacob, he cautioned him and told him,
usioe binti wa nyumba ya Kanaani.
do not marry A Canaanite woman.
Unaweza shindwa ni kwa nini aliambiwa usioe binti wa nyumba ya Kanaani.
You might wonder why. Why he was told not to marry from Canaan.
Alimwambia asioe binti ya nyumba ya Kanaani
He was told not to marry a Canaanite woman
kwa sababu ni nyumba ya laana,
because it was a house of curses.
ni nyumba inaabudu miungu mingine,
It is a house that were worshiping idols.
ni nyumba iliyo na laana nzito,
It had very many curses.
ni nyumba watu wazai,
It was a house where was there was
ni nyumba watu watajiriki,
there was a place where people were not People were always sick.
ni nyumba inaishi magonjwa. Hallelujah.
Praise God.
Wacheni niwapatie for example.
Let me give you an example.
Ukionaka umeolewa mahali
When you find yourself you are married in a certain family
na mama mkwe ana shida kwa nyumba yako,
and your mother-in-law comes to your house each and every time, Every time he just comes to your house.
ana shida tu kwa nyumba yako. Sikiza nikwambie, ukiona umeolewa mahali
Listen to this. When you find yourself you are married in a place
na mama mkwe anashindaga akikuja kwa nyumba yako,
and the mother-in-law keeps coming to your house, he comes and eats there and drinks there.
anakula pale, anakunywa pale, anaenda kwake siku 2, anarudi kwako.
He goes to her house 2 days and then comes back.
Ungekuwa na macho ya kiroho ukajua
If you had spiritual eyes, you could understand that that family has full of curses, very many.
hiyo familia imejaa laana namna hii. Haleluya!
Amen.
Ndio maana unaona mama mkwe huyu
That is why you are seeing that mother-in-law.
hawezi hata kizazi yake.
She cannot leave her generation.
Alikuwa kwako jana,
She was in your house yesterday.
Alikuwa jana, ameenda kwake leo, amerudi tena siku ingine, ameenda kwake kesho, kesho kutwa amerudi kwako.
She was yesterday in your house. She went to her house today. She came back another day. She goes to her house again. The other day she is in your house.
There is curse katika ndani ya hiyo nyumba.
Kuna laana katika hiyo nyumba.
Hiyo kisasi hicho kimebeba laana.
That generation has a lot of curses.
Hiyo ni ishara kubwa sana ya kusema hiyo kisasi kimebeba laana, waliolaaniwa.
That is a sign, a big sign saying that that generation it has full of curses. They were cursed.
Ndio maanake unaona mama Mkwe kila saa anasukumwa tu.
That is why every time your mother-in-law is being pushed, Come and look, come and look.
Fuatilia, fuatilia. Fuatilia, fuatilia, fuatilia.
Look after this generation.
Hallelujah.
Praise God.
Yes.
Amen.
Kama mjui laana venye wewe inasumbua.
Or you do not understand how the curses can,
Inasumbua.
It is very tiresome.
Hallelujah.
Praise God.
Kesho ako kwako.
The other day, she is in your house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yakobo akaambiwa, usioe nyumba ya Kanaani.
Jacob was told, Do not marry a Canaanite woman.
Usioe hata siku moja.
Do not marry even one day.
Na pia akaambiwa, kama unataka mwanamke wa kuoa,
And he was told, if you want to get married,
enda kwa ndugu ya mama yako,
go to your uncle.
Wende ukaoe huko.
Go and marry there.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yes.
Amen.
Yes.
Ndio.
Laana inafuata vizazi kwa vizazi.
Curses follow one generation to the other.
Na usidhani ati laana ni umaskini.
Don't think that curses is just
Unaweza kuwa na pesa lakini mko chini ya laana.
You can be rich but you are still under a curse.
Unaweza kuwa na magari mko chini ya laana.
You might be having cars but you are still in a curse.
Watu wengi wanadhani laana ni umaskini.
People think that curses that is just about poverty.
Unaweza kuwa na mabilioni ya pesa lakini mko chini ya laana.
You can have billions of money but you are still under a curse.
Maana ukiangalia Kanaani,
Because when you look in Canaan,
walikuwa naishi nchi nzuri sana yenye maziwa na asali, yenye vitu vizuri, lakini walikuwa wamelaaniwa.
they lived in a very good land. There was milk and honey. There were beautiful things, But they were still cursed.
Ndio maanake walikuwa wanaabudu miungu, kwa sababu wako chini ya laana.
That is why they were worshiping idols, Because they are under a curse.
Haleluya!
Hallelujah.
Akasema usioe,
And he was told, do not marry.
Usioe kwa nyumba hiyo.
Do not marry In that Canaanites.
Walilaaniwa kitambo.
They were cursed already.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Yakobo anaambiwa usioe kule?
Why is Jacob being told not to marry there?
Isaka ni mtoto wa Ibrahimu.
Isaac, He was the son of Abraham.
Nani anajua babu ya Ibrahimu?
Who knows the grandfather of Abraham?
Zakaria, wewe usoma Biblia, babu ya Ibrahimu ni nani? Usiangalie hapo, babu ya Ibrahimu ni nani? Eh? Babu ya Ibrahimu ni nani? Eh? Eh? Nuhu si babu ya Ibrahimu? No, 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 no. Haleluya. Nuhu si babu ya Ibrahimu. Wasomi wa Biblia, wachungaji wako hapa. Eh? Tera. Ah, Tera ni baba yake. Tera is the father of Ibrahim. Chukweni mtoto tafadhali wakati na angalia sana. Tera ni baba ya Ibrahim. Huyo ni baba yake mzazi. Baba yake ni nani? Hey, hey. Hapa tutaanza Bible. Ndio maana kama mnachelewa kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ibada mnachelewa kabisa. Babu ya Ibrahimu ni Shem.
The grandfather of Abraham is Shem.
Hallelujah.
Amen.
Ibrahimu ametoka kwa Shem.
Ibrahim is the son of Shem.
Ndio unaona Ibrahimu amebarikiwa.
That is why you see Abraham is blessed.
Na ndio unaona anamzaa Isaka.
And that is why he gives birth to Isaac.
Isaka anazaa Yakobo.
And Isaac gives birth to Jacob.
Na kwa sababu Yakobo ni jamii iliyobarikiwa,
And because Jacob is a blessed generation,
akaambiwa usiende kuoa
he was told not to marry.
kwa kazini yako ama babu yako aliyekuwa anaitwa Kanaani,
Do not go in your family's place of Canaan,
kwa sababu alilaaniwa yule,
because he was already cursed.
Na nyinyi mumebarikiwa nyinyi.
And because you are blessed, Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Amen.
Kitambo kwamba kiambiwa usioe kule,
By the time you hear that, you speak
yeye ni kizazi kilichobarikiwa.
Because it's a blessed generation.
Ndio maanake ametoka Shem, amezaa watu wote wamekuja mpaka Tera.
That is why it came from Shem. He has come up to Terah.
Tera amezaa Ibrahimu,
Terah gave birth to Abraham.
Ibrahimu amezaa Isaka, Isaka amezaa Yakobo,
Abraham gave birth to Isaac. And Isaac gave birth to Jacob.
Na ndio wanaitwa baba zetu.
And that is That is why they are called our fathers Of the ones that are being blessed.
Kwa wale waliobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo anasema kwenye kitabu cha Wafalme,
So he said in the book of Kings, First Kings,
Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 11.
First Kings, First Kings 11.
Nimesema nikisoma kwa haraka tu hapa. 11 kuanzia mstari wa kwanza anasema, Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedani na Wasidoni na Wahiti. Mstari wa pili anasema na mataifa na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika watageuza mioyo yenu kuifuata miungu ya kufuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uangalie kwa nini Yakobo alionywa
Now I want you to look at this. That why was Jacob
akaambiwa usioe binti ya Kanani,
and told not to marry a Canaanite woman?
Ni kwa sababu wale ni watu waliobeba laana,
Because they were people who had curses.
Ni watu wanageuza watu mioyo,
They were people who could turn people's hearts.
Ni watu watawatoa kwa baraka zenu.
They were people who could remove them from your blessings.
Kwa hivyo msioe kwao.
So they were told not to marry in that clan.
Wakati Isaka alionya Yakobo,
When Isaac warned Jacob,
kumaanisha ni Mungu alionya nyumba ya Israeli nzima,
it means that God warned the whole of Israel.
Usioe kule, kwa sababu kule washalaaniwa, mioyo yao watakawageuza nyinyi kuabudu miungu yao.
Don't marry there. Because there, they are already cursed. Their hearts, they will change their hearts to worship idols.
Sulemani hakusikia
Solomon did not listen.
baada ya kubarikiwa, kwa sababu yeye ametoka kwa nyumba ya baraka, baada ya kuinuliwa, kwa sababu yeye ana laana, Aliwapenda wanawake, Akapenda wengi, Akapenda Wasidoni, akapenda Waamori, akapenda Wahiti wenye aliambiwa usioe kwao.
When he was being blessed, because he came from a place after he was being lifted up, because he has no curse. He loved women. He loved many. He loved the Sidonians, the Amorites, even the the one that he was told, Do not marry there.
Wacha nikuulize swali,
Let me ask you one thing.
Ni nani hapo uliwahi ambiwa na mama yako ama baba yako,
Who here was told by his father or mother,
mtoto wangu usiolewe kwa ile nyumba,
"My son, do not marry, or do not, my daughter, do not be married there, Or do not be married to another tribe"?
ama usiolewa na kabila fulani? Nani aliambiwa hivyo?
Who was told that?
Uliambiwa?
You were told.
Na ulioa kwa hiyo kabila ama bado?
And did you pray about it?
Hujaoa huko.
Did you marry that guy?
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jiuliza kwa nini
You might ask yourself why.
huyu mzee nini ameona?
What has this man seen?
Sababu ni hivi,
What is the reason behind?
Sisi tulikuwa tunaambiwa
As we are being told in our place,
kwetu kule, vijana walikuwa naambiwa,
the young boys were told, young men,
unaona ile nyumba ya yule mzee,
you see that old man's house?
Nisiwahi ona
Let me not find you.
Uko na urafiki na vijana wa huko,
You are friends with
uko na urafiki na msichana wa huko.
Or you are friends with their daughters.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nini kilitokea?
What happened?
Siku moja
One day,
wale vijana mimi nikawa rafiki na wao sana,
I was friends with their young one.
Tukapatikana tunacheza mpira,
We were found playing football together.
Tumecheza mpira.
We have played for a long time.
Mzee kumbe ndio siku ametoka kazini,
That is the day that the father was coming from work, and I did not see him.
na mimi sikumuona. Mzee akasimama
The father stood, looked at him, did not ask anything.
akaniangalia, hakuniuliza swali, Akaenda nyumbani.
He went home.
Alipoenda nyumbani, akakaa mahali penye amezoea,
When he went home, he sat where he used He was smoking a cigarette and a cold beer.
akawa anavuta kisigara chake, kipombe chake. Alafu kwetu kule wanakula miraa ile mirefu, tunaiona ile.
They were eating miraa.
Eh, alikuwa hajaokoka bado,
He was not saved.
Alikuwa mtu wa Catholic, Akawa anakula hivi.
He was a Catholic. He was eating that.
Niliporudi nikamsalimia, akanisalimika vizuri sana.
When I came back, I greeted him and he greeted back.
Alafu kwa sababu nimefurahia maana babangu amerudi.
And because I was happy because my father had come back, so I wanted to sit with him there.
Sasa nataka nikakae hapo karibu hapo. Mama akaniita, "Kuja mtoto wangu."
The mother called him, "Come, my son."
Nikaenda hapo kwa mlango.
I went there at the door.
Anapika chapati.
She was cooking chapati.
Akaniambia,
She told him,
"Chukua pipe weka pale kwa tapu ya maji.
"Take this pipe and take it to that water spot,
Alafu njoo niwekee kwa hii tangi langu liko hapa kwa jikoni."
and then come and fix it in my tank in the kitchen."
Sio si kazi ngumu, si ni kuweka pipe tu na kuleta maji.
It is just fixing the pipe and bringing the water.
Nikamwambia, "Ai,
And I told her,
kwa nini mimi tu unaniona?
"Is it me who is asked to work here?
Hakuna mwingine kwa hii nyumba."
There is no one in this house."
Mzee aliniambia, "Kuja.
My father just told me, "Come, come,
Kuja. Niletee ile shoka."
bring me that axe."
Ile shoka akitoanisha.
That axe, he removed the head.
Hebu angalia venye mtu wa shoka unafanana.
Just picture how the axe looks like.
Angalia mtu wa shoka unatoshana.
Look at the pin.
Ambia kuja.
Told him, "Come."
Kanishika.
He took hold of him.
Alinipiga kwa hasira.
He beat him very hard.
Alinipiga.
He beat him very hard.
Na yeye alikuwa anapiga magoti huku joint,
And he was just beating the knee, the toes, the elbows, and the fingers.
vidole za miguu, joint za huku na huku. Yeye huwa hapigi nyama.
He did not beat it where
Anajua ni kupiga nyama uchungu utaisha saa hiyo hiyo.
You know when he beats in the flesh, the pain will disappear.
Joint. Alinilamba kisawasawa.
He was beaten very properly.
Mpaka nikasahau ni ule rafiki yangu ama ni mwingine.
I even wondered if it is
Alafu akaniambia sasa, kwa sababu ya hiyo nimekupiga kwa sababu ulienda kwenye nilikukataza usiende.
And he told me because of that, I caned you because I told you not to go to that place. And you went.
Hawa ndio wamekufunza tabia ya kujibu mamako namna hiyo.
They are the ones who have taught you how to talk back to your mother.
Akaniambia sasa enda mtoni
Now he told me go to the river and you fill this tank.
ujaze hili tangi. Vidole zimefura namna hii.
The fingers were swollen.
Haiwezi ingia kwa ile mkono ile kibuyu.
It cannot hold the jerrycan.
Sasa nashika ile tu vidole.
So I was just holding like this, crying.
Eh, eh.
I was crying.
Nilipofika pale barabarani, ule rafiki wao huyo amesababisha nichapwe.
When I reached at the road, I found my friend
Ndio alikuwa ananisaidia waende wachote maji mtoni,
He was going also to the river
wakuje kwa geti wakiwa wamejificha, waniwekea hapo kwa geti.
and come up to the gate and and they put in the gate
Sasa nianze kupambana mimi kubeba maji yangu
and then he carried from there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sababu ya kupigwa
The reason why he was being caned,
sikusikia venye nilikatazwa grupu za wale.
I did not listen to what I was being told.
Alafu mzee akakasirika, akasema hawa ndio wanakusababisha ujibu mamako namna hii.
And also my father was angry. He said they are ones who are teaching you how to talk back to your mother.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
The same same Mungu alipokataza na kusema msioe kwa nyumba ile iliyojaa laana,
Huyo huyo Mungu when he refused and he said not to marry to that
hapo ndio alikasirika na Sulemani.
And Solomon died a sinner.
Praise the living God.
Praise God.
Kwa nini ile nyumba inakatazwa si mtu asioe pale?
Why is it that people are not permitted to marry there?
Kitu kinaitwa laana.
Something that is called curses.
Praise the living God.
Praise God.
Laana inakula.
Curses chew.
Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Laana inafanya nini?
Curses, Curses they can chew you.
Laana inatafuna. Ni damu kwa damu, damu kwa damu, damu kwa damu.
It is from blood to blood, from blood to blood, From blood to blood.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata usionange nyumba zingine watu wanaolewa wakiregeshwa nyumbani kwao,
Don't see that others are being married and again being taken back to their houses.
si kitu ingine.
It is nothing else.
Inawezekana nyinyi ni Waamoni.
Maybe you are the Amorites.
Hallelujah.
Praise God.
Inawezekana umetokea kwa hiyo.
Maybe you came from the Amorites.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mambo mengine si kawaida kwa life.
Some things they are not just usual in life.
Ni laana ilikuja yenye kosa yenye hukufanya wewe.
It is a curse that came and you did not do the mistake.
Ni babu yetu alifanya laana pale.
It is your grandfather that did the mistake.
Oh God. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Laana,
Curses.
maneno ya mdomo tu
The power of the tongue.
yaliyo inakula hiyo familia.
The power of the tongue, the one that was spoken is the one that is eating the family.
Sikiza, sikiza nikwambie, Maandiko inasema Mungu aliambia nyumba ya Israeli,
Listen to this. The word says, God told the house of Israel,
muwapige hao Waamoni,
you should fight those Amorites, you should fight the Hittites, you should slaughter them,
muwapige hao Wahiti, muwachinje wote, muhakikishe mumeua mpaka watoto wao.
Make sure you have killed even their children.
Ndio maanake unapata leo kuna nyumba imejaa laana,
That is why you find today there is a house that is full of curses.
watu wanakufa moja baada ya mwingine.
People are dying one after the other.
Ingine si uchawi,
Sometimes it is not about witchcraft.
ingine ni laana.
Sometimes it is the curses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wacha nikuonyeshe for example.
Let me show you an example.
Ukiwahi ona watu wanagonjeka ugonjwa mmoja kwa familia, ugonjwa mmoja moja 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 tu,
If you find a persistent disease in a family, there is no witchcraft there.
hakuna uchawi pale, ni laana imesimamishwa pale.
It is a curse that is which has been imeinuliwa pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
One day kuna mtu nilikuwa ninaombea, ule mtu akaniambia, "Pastor, naomba uniambie nini kinasumbua familia yetu,
Siku moja, I was praying for someone, and that person told me, "Pastor, tell me what is disturbing our family."
because ninapoangalia nyuma kabisa,
Because when I look at the back,
tangu wakati nilianza kujigundua,
since I started understanding myself, I have my aunt.
niko na auntie yangu alishikwa na ugonjwa wa mgongo
She had a backache problem.
ghafla tu, akagonjeka mgongo
Suddenly, she had severe backache until she was paralyzed.
mpaka akawa kiwete. Dada yao mdogo akashikwa na mgongo akiwa shuleni mpaka akawa kiwete.
The younger sister also had a backache at school and she became crippled.
Imekuja imekuja,
It has just going on like that.
dada yangu mimi alishikwa na mgongo akawa kiwete.
Now my sister, she has a backache and she is crippled.
Tulipoendelea, mtoto wake akashikwa na mgongo akawa kiwete.
And then after also the child, she had a backache, she became crippled.
Akasema sasa hili jambo nimeliangalia kwa sababu limenipata mimi,
Now I have looked at this problem because it has come to my house.
mimi siwezi inama,
I cannot bend.
ninafuanga nikiwa nimesimama, siwezi enda distance, nitaumwa na mgongo sana.
I wash my clothes while I'm standing. I cannot walk for a long time. My back will pain me.
Na mtoto wangu sasa ameshikwa na hiyo hali.
And now my daughter, she has the same problem.
Ninapoangalia hii jambo hili, nimeona si kawaida.
When I look at this issue, I have seen it is not normal.
Akaniuliza, ni nani anaturoga?
He asked the pastor who is bewitching us.
Hallelujah.
Praise God.
Mimi nilimwambia kwa tabia yenye niko nayo,
And I told her the way,
wacha tuulize Bwana
I told her, let us ask the Lord.
na unipatie siku za kuuliza Bwana,
And you give me time to ask from the Lord.
usiniharakishe na simu kunipigapigia simu,
Do not call me.
ngoja mimi mwenyewe nikutafuta.
I will find you for myself.
Na tukaagana pale,
And we part ways there.
nikamwambia nipe tu jina lako peke yake.
I told him, give me your name only.
Nilianza kuuliza,
I started asking from the Lord.
huyu ni fulani Bwana,
This is someone,
ni mtoto wa mtu,
he is a son of someone.
Nini kina shida kwa migongo?
What is the problem with the backbone?
Nini kina shida kwa mgongo?
What is wrong with the backbone?
Siku moja Bwana akanichukua rohoni sasa,
One day God took him in the spirit.
nikaona nimekalia baiskeli
I saw I was riding a bicycle, a very nice bicycle, the mountain bicycle.
baiskeli nzuri sana, hizi tunaita mountain bicycle. Hizo nikawa niko na kali
He was riding that mountain bike
na nikaanza kuendesha ka baiskeli kangu, hata sijui ninaenda wapi,
and he was riding the bike. He did not know where he was going.
kwa njia ya rough road tu kabisa, ninaenda nikiangalia tu sehemu tofauti, nene nikiangalia.
In a rough road, he was going just looking around, different places, just looking around.
Nikafika kwa mzee mmoja alikuwa ni gavana. Okay, miaka hiyo hakuwa ni gavana, miaka hiyo kulikuwa na ma MP.
I went to a certain man who was an MP.
Nikapelekwa mpaka kwa huyo mwenye alikuwa MP wakati wa Moi,
I went to that man who was an MP in the time of Moi,
na nikaona nimeingia kwa ile familia.
and I saw I entered into that homestead.
And then katika ile familia Bwana aliponipeleka, nilipoingia pale ndani,
And when I entered into that family,
nikawapata wanateteshana,
I found them quarreling.
na wenye wanateteshana na yeye ni jirani yake.
And he was quarreling with the neighbor.
Haleluya!
Praise God.
Sasa wanateteshania kwa kitu moja,
Now they were quarreling about one thing.
ni kwa sababu ya mbuzi.
It is because of a goat.
Mbuzi mwenye aliingia kwa shamba ya huyu,
The goat entered into the MP's farm.
alafu akachukua mbuzi, akachukua ligogo la mti,
Now he took a log
akapiga ile mbuzi kwa hasira,
and he beat the cow, the goat,
alafu ile mbuzi ikavunjika uti wa mgongo.
And the goat's backbone ikavunjika.
Alafu sasa mwenye hiyo mbuzi,
And then the owner of the goat, the owner of the goat was the neighbor.
mwenye hiyo mbuzi ni huyu baba wa huyu mwenye alikuwa MP.
The father, the father of the one who was the MP.
So alikuwa mkongwe.
So he was very old.
Wakati aliletewa ile mbuzi,
When he was brought that goat,
akauliza, nani amefanya hii?
He asked, "Who did this?"
Ni jirani yako hapa, kwa sababu imeingia kwa shamba yako.
It is your neighbor. Because it entered into his farm.
Akasema, hiyo familia
He said, that family,
maisha yao ikuwe kama hii mbuzi yako.
may their life be like this goat.
Alafu akachinja ile mbuzi.
And then he slaughtered the goat.
Alafu alipochinja ile mbuzi, akasema ile damu irushwe kwa mpaka kwa shamba.
When he slaughtered the goat, he said the blood should be spilt in the mpaka.
Hallelujah.
Amen.
From that day,
From kuanzia hiyo siku,
laana ya mgongo
the curse of the backbone started in that family.
ilianzia pale kwa ile familia. So nikamuita.
So I called him.
Aliposikia ni mimi, alifunga kazi akakuja mbio sana.
When he heard it was me, he closed his work and came very.
Nikampa hadithi ya Bwana hii.
He gave him the story of the Lord.
Aliekelea mikono hapa.
He raised his hands on his head.
Akaniambia kwa babu yangu mimi,
He told Pastor in his grandfather,
sisi ni jirani na MP fulani.
We are neighbors with a certain MP.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akasema, ngoja nikupatie ushuhuda kamili.
He said also,
Wacha nipige simu kwa mjomba wangu.
Let me call my
Akapiga simu hapo. Hiyo story yenye nilimpa
The story that pastor told him,
ndiye alipewa na mjomba wake nikiwa hapa.
It is the exact story that the uncle told him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So akaniuliza swali, hii laana itaondoka kivipi?
So he asked me, how will this curse be removed?
Nikamwambia there is power, the power and the anointing in the blood of Jesus Christ.
Nikamwambia kuna uweza na nguvu katika damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Inafuta hiyo na inaondoka na mnaendelea.
It will wipe the curse and you still go on.
Niliona kabidi alikuwa anafanya namna hii.
So he was doing like that.
Oh, yes.
Amen.
Ingine si uchawi.
Sometimes it is not witchcraft.
Zingine ni laana zinatutafuna.
Some are just curses that are eating us.
Zenye sisi hatukuhusika kabisa.
The curses that we did not
Lakini kwa sababu ni babu zetu walifanya vile,
but because it is our forefathers,
ndio maanake leo tunaumia na mambo yenye haituhusu kabisa.
That is why because we are suffering of things we did not do.
Hallelujah.
Praise God.
Nataka tuende wakati wa Yesu sasa.
I want to go in the time of Jesus.
Uniambie ni miaka mingapi kutoka kule
You tell me how many years away from the time of Noah up to the time of Jesus.
mpaka wakati wa Yesu Kristo mwenyewe. How many years?
How miaka mingapi?
Yenye walibeba laana hiyo generation
How they carried the curses
mpaka wakati Yesu Kristo anakuja kuwahurumia sasa.
up to until when Jesus had mercy on them.
Hallelujah.
Praise God.
Wakati wa Yesu
The time of Jesus.
alikuja kuleta uponyaji
He came to bring salvation to that family.
kwa hiyo familia. Oh my God. Matthew 15.
Mathayo Mathayo 15.
Naendelea kumalizia tukiingia kwa maombi sasa.
As I am finishing and we go into prayer.
Mathayo 15
Matthew 15
mstari wake ni ule wa 22.
From 22. Matthew 15, 22.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza kwa makini sasa.
Listen to this carefully.
Anasema, na tazama mwanamke Mkanaani wa mipaka ile katokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Anasema, wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani mwa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako kubwa na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka unifuatilie kwa makini sana.
Now I want you to follow me carefully.
Biblia inasema wakati Wakaldayo walilaaniwa,
The word says, when the Canaanites were cursed,
ndio wale Wakanani, ndio wanaitwa Wakanayo.
that is when the Canaanites, Now they were called the Canaanites, when they were being cursed,
Wakati walilaaniwa, kuanzia miaka mingi sana, waliishi na ile laana,
many years back, they lived under the curse.
Walikuwa kipagawa mpaka na mapepo
They were tormented by the evil spirits because of the curse.
kwa sababu ya ile laana. Maandiko inasema binti wa Kanayo wakati wa Yesu Kristo, maanake binti wa Kanani wakati wa Yesu Kristo, wakati mtoto wake
The word says, a Canaanite woman, time of Jesus, because the Canaanite woman, in the time of Jesus Christ, when her daughter
alipagawa na mapepo, maandiko inasema alimwendea Yesu Kristo akimwambia Yesu, ninakuomba Bwana, niponye mtoto wangu.
was demon possessed, the word says, he went to Jesus and he told Jesus, I'm pleading with you, Jesus, heal my daughter.
Yesu alinyamaza kwa sababu ya nini?
Jesus just Why?
Alikuwa anajua hii ni jamii iliyolaaniwa, haina uhusiano na baraka za Israeli.
Because he knew that this is a curse generation. They have no connection with the blessings of Abraham.
Akalia tena akasema, Bwana, okoa mtoto wangu.
He cried again. And she said, heal my daughter.
Maandiko inasema Yesu alisema ama alinyamaza kwanza, baadaye wanafunzi wakasema, Bwana, huyu anatupigia kelele huyu, muondoe tu aende zake.
The word says, Jesus said, first he kept quiet, and also the disciples said, this woman is causing problem. Tell her to go away.
Ndipo Yesu alisema, sikukuja kuokoa kondoo za Israeli peke yake.
That is when Jesus said, I was not sent only to the lost sheep of What Jesus was saying,
Maanake Yesu akamaanisha nilikuja kwa ajili ya kila mtu, kuponya watu wote.
that he came to everyone, to heal everyone.
Yesu alimaanisha vile, na ndio maandiko inasema ule mwanamke akaendelea kumlilia Bwana.
Jesus meant that. That is why the word says that woman still cried to Jesus.
Yesu akamjibu,
Jesus answered her, it is not right
si vyema kupatia mbwa
to give the dog
chakula cha watoto.
the food of the children.
Unajiuliza hiyo swali sasa.
Have you asked yourself that question?
Unajua wakati mwingine tunasomanga mara sijui hapo unaambiwa sijui ni nini, lakini uliwahi jiuliza
Sometimes we just read, but have you asked yourself,
kwa nini Yesu alijibu mwanamke akamwambia
why did Jesus
si vyema
reply to her that it is not right
kuchukua chakula cha watoto na kupatia mbwa?
to take the children's bread and toss it to the dogs?
Means hakuna haja kuchukua baraka za Jehova
Inamaanisha it is in vain to take the blessings of the Lord
kupatia kizazi kilicholaaniwa.
to give a cursed generation.
Sio vizuri kuchukua uzima wa nyumba ya Israeli
It is not right to take the life of Israel
na kupeana uzima kwa wale walioandikiwa mauti.
and give life to those that have been doomed.
Akamjibu vizuri sana, baraka za Israeli hazikuji kwenu, so nyinyi ni kama mbwa.
He gave her a clear reply. The blessings of Israel will not come to you. So you are just like dogs.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nyinyi ni kama mbwa tu.
You are just like dogs.
Ndio maana Yesu alijibu kwa mafumbo, sio vizuri kuchukua chakula cha watoto
That is why Jesus answered the parable. It is not right to take the children's bread and toss it to the dogs.
na kupatia mbwa. Lakini maandiko yanasema yule mwanamke aliendelea kujitetea
But the word says that Canaanite woman, she continued to plead with Jesus, telling Jesus that even the dogs
akimwambia Bwana, hata mbwa hula makombo ya mezani
eat the crumbs that fall from the table of their master's table.
ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Means baada ya kujitetea kwa Bwana,
Inamaanisha after you have pleaded with God, the word says
maandiko yanasema akamwambia, kwa imani yako umepona.
she was told by your faith you are healed.
By faith today,
Kwa hiyo kwa imani yako leo
lazima Bwana atutoe katikati ya laana.
God will rebuke you from your cursed generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima Bwana tutoe kwa nini? Kwa laana. Twende kitabu cha Wagalatia.
God has Let's go to Galatians As I finish up.
Nikimalizia sasa. Wagalatia 3.
Galatians 3.
Wagalatia 3.
Galatians 3
Oh.
13.
Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu akweaye juu ya mti. Haleluya. Alafu anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Haleluya.
Praise God.
Maandiko inasema Yesu alifanyika laana
The word says Jesus was made a curse
ili sisi tuokolewe kwa laana.
So that we can be saved.
Kwa hivyo ni kumaanisha siku ya leo, tangu siku ile Yesu alisikia maombi ya yule mwanamke, akamwambia kwa imani yako, binti yako amepokea uzima.
That means today, since that day, Jesus he heard the pleas of the woman and told her, by your faith, You have received life.
Tangu siku ile alimaanisha ya kwamba hata kama tumelaaniwa, hata kama tumebandikwa nini, katika njia ya imani Yesu Kristo alifanyika laana ili sisi tuokolewe kwa laana.
From that day, he meant that if you are cursed, even if you have been in the walk of Jesus Christ became a Us to be saved.
Yesu alibeba laana yetu pale msalabani, akasema laana imekwisha, laana imetoka kwetu, bali yetu laana.
Jesus took the and said the
Yesu amebeba laana yote, ameenda nayo msalabani.
curse Gone with it to the cross. The curse
Hata kama walikulaani kwa maji, hata kama walikulaani kwa fedha, yuko mwenye alibeba hiyo laana
Even if you are cursed by there is someone who took the curse.
Oh God.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio nasikianga raha.
Praise God. That is where I feel total happiness.
Anasema kwa mauti yake laana iliondoka kwetu.
He said by his death, the death was removed from our face.
Hallelujah. Hapo ndio nasikianga nimejaa nguvu zote sasa.
That is where I feel that I sababu najua there is a someone, There is someone fighting for us.
Because ninajua kuna mtetezi, kuna mtetezi. Niambia laana kama
You know, I tell you things that are true.
Mimi nakwambianga mambo ya kweli.
I am telling you something that is real.
Na sijui kama nimekudanganya mimi.
And I don't know if I've cheated you.
Nakwambianga mambo ya kweli kabisa.
I always tell you the truth, The whole truth.
Ukweli mtupu. Na huwa nauweka wazi machoni
And I put it in front of you.
Alafu Bwana athibitishe mbele ya macho yetu.
And then God succeeds it in front of your eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huu ni ukweli pia nakupatia ukweli mtupu.
This is the truth that I
Laana ya Torati.
Jesus came and removed the
Za kale, laana za wajomba, laana za kina nyanya, laana za kina babu, laana za ziliondolewa.
All their curses were removed.
Kwa hivyo ni babu yangu mwingine
So it is my other grandfather.
Aligonjekanga ugonjwa wa TB Ukamuua.
He had TB. He died.
Cousin yangu mwingine akagonjeka ugonjwa wa TB
My other cousin had TB.
Ukamuua.
He died.
Mwingine ugonjwa wa TB Ukamuua.
Another one had TB. He died.
Ile ugonjwa ikatembea ikamata babangu mkubwa.
That sickness He found his great father.
Ule alienda mpaka kule, kuna ule jamaa alikuwa Tanzania, alikuwa anaitwaje ule mwenye watu walienda na magari sana.
He also went up to Tanzania.
Mnamkumbuka ule jamaa alikuwa anajulikana sana kama mzee, alikuwa anapatia watu dawa ya miti. Umemsa amjui? Eh, wa Loliondo ule. Mr. Loliondo. Walienda huko na magari wakunywe dawa za kuponya TB.
They went up to Tanzania to get cure for TB, but he also died.
Lakini ikamuua. Nataka uone.
I want you to see that same TB.
Hiyo hiyo TB hiyo Ikashika dadangu,
It came and my sister had also TB.
Ikamuua dada yangu.
My sister died.
Siku moja na mimi sasa,
One day
mimi nimekataa kufanya kazi ya Bwana.
I refused to do the work of the Lord.
Nimeambia Mungu sifanyi kazi yako mimi,
And I told God, I'm not doing your work.
Sitashinda Wacha nikafanye kazi.
Work again. Let me go and do my work.
Siku moja kwa ndoto,
One day in a Dream, God told me,
Bwana akaniambia, nawe ile laana inatafuna wengine itakutafuna.
And you, the curses that is eating the others will come and eat you.
Sikujua kwa nini.
I did not understand why.
Ah, mimi nikawa naendelea na kazi zangu mimi.
And I continued to do my work.
Kazi ya Biblia sitaki.
I don't want to preach.
Sitaki kuteseka mimi.
I don't want to pass hardship because I like to live in a good life.
Maana napenda maendeleo sana. Mbona naendelea na kazi, mimi nilianza kukonda.
The more I was working, I was becoming thin.
Nilianza kukonda.
I started becoming thin.
Nikaanza kukohoa.
I started coughing. Started coughing.
Kwanza usiku ndio silali kabisa.
At night, he could not sleep. He was just coughing.
Nakohoa.
He was just coughing.
Mpaka majirani wananiuliza, kwani uligonjeka ukimwi ama nini?
Even the neighbors were asking if he has HIV or not.
Hallelujah. Nakohoa.
He was just coughing.
Ninakohoa kabisa.
Every time coughing.
Nikaambia hospitali, nikasema mimi hospitali mimi siendi kabisa.
I was told to go to the hospital.
Mmoja akaniuliza kwa nini?
I refused. Started paining.
Nilikuwa nikigeuka hivi,
He could not turn.
Nikigeuka hivi nasikia ui,
When he turned, he felt pain.
uchungu.
There was pain.
Nikafika mahali mpaka nikalemewa na kazi.
It reached a time he could not work.
Nilipolemewa na kazi, utalipa, utaweza kulipa nyumba?
Now when he could not work, can you pay the rent?
Mwenye nyumba akanivumilia miezi mingapi?
The landlord bear with him for 4 months.
Nikashindwa kulipa nyumba.
He could not be able to pay rent.
Nilikuwa nikitembea ni kama mzee Kobe.
When he was walking, he was walking like a tortoise.
Hivi.
He was just walking slowly with pain.
Natembea hivi.
He was walking like Kobe.
Sina Hakuna nguvu.
He had no strength in him.
Hivi.
He was just walking.
Nasikia uchungu kabisa.
He was feeling so much pain.
Ninakohoa mpaka wananihurumia.
He was coughing.
Nimekonda kama kijiti.
He was very thin.
Nikashuka mpaka kilo 40.
He reached up to 40
40 kg.
Kilo 40.
Baadaye
Later,
nikawa nalala chini ya mti.
He was sleeping under a tree.
Chini ya mti.
Under a tree.
Nachukua boksi nalala chini ya mti.
I was taking a box and then sleeping under When there was patrol at night,
Wakati polisi wanashika watu usiku. Wakinipata nimelala, maana sina nyumba sasa.
Now he had no house, so he was sleeping under a tree.
Niko chini ya mti namna hii.
He was sleeping under a tree.
Polisi akikuja kunishika, wewe unaona wewe unaenda kulala nyumbani nalala hapa.
When the police asked him, "What are you doing here?"
Kitu kile kinamkimbisha.
What will chase the police away? The coughing.
Hiyo.
That just coughing.
Polisi anasema "Shh,
The police could go away.
Hiyo ni maiti, hiyo ni maiti. Haleluya.
Amen.
Baadaye wakakuja wale madaktari wa Msalaba Mwekundu.
Later, They came, the Red Cross Society.
Wanatibu watu bure.
They walikuwa wanatibu bure.
Yeah. Baadaye nilikuwa nimetupa simu yangu mbali kabisa.
He had thrown his phone away.
Sitaki mtu wa familia nipigie
He doesn't want people to communicate with him.
na sitaki mtu yote achukue simu apigie familia yangu. Juu akiwapigia wote watamwagika pale.
I did not want to have contact with my family because they come for me.
Sikutaka.
I did not want that.
Baadaye watu wa msalaba wamekuja kuja akambia habari.
Later, the Red Cross people came and greeted him.
Tunatibu watu bure pale na kuangalia afya yako.
We have free medication. Come and look at your head.
Mimi sio mgonjwa.
He said, "I'm not sick."
Alafu mwenye anasema si mgonjwa.
The one he said is not sick is just coughing.
Jamaa mmoja akasema mimi huyu namnunulianga chapati moja anashindwa kumaliza.
One person said, "I buy for him one chapati and he cannot finish it."
Wale wakaenda.
Now they went
Wakaenda wakaambia GSU.
And they go went and told the GSU, there's someone there, they're very sick, Does not want to get medicated.
Kuna mtu pale na ni mgonjwa amekataa kutibiwa. Tumeambiwa analalanga hapo kwa hiyo chini ya
We are told he sleeps under that tree.
Mleteni.
Go and bring him.
Wale wakapewa maski na gloves.
They were given the mask And gloves.
Maafisa walikuja.
The officers came.
Yes, brother. Nilipoangalia mimi nikafunika macho.
When I looked at them, I just closed my eyes.
Twende ukatibiwe.
Let's go for you to be medicated.
Hata siongee na wao.
I did not talk to them.
Nilishikwa tu kama karatasi.
I was just carried up and taken to the medication desk, Just like a paper.
Kama karatasi. Mpaka kwa daktari wenye walikuwa mbele wakaambia tokeni kwanza nyinyi. Kaa Kufika pale akiniuliza unasikia nini?
And I was put in front of the doctor.
Ndio hii kikohozi. Akasema chukua hii chupa weka, nikajaza hiyo tai kaja pale.
They took the sputum.
Akanipatia dawa zingine nyekundu nyekundu nyekundu.
He was given red medicine.
Meza hizi kitambo tushughulikie.
He was told to swallow before they check him out.
Baadaye tiba ilitokea niko na TB.
Later, the results came that I had TB.
Niko na nini?
TB.
Na TB.
I had TB.
Hiyo ndio majibu yalitoka.
That was the result.
So wakawa wananitafuta.
So they were looking for me, That they found me.
Wakanipata. Wakasema sasa tulipata kwa nikamwambia kama ni hiyo sasa
And they told me, they said if it is TB, Just leave me.
niache tu. Kwa nini?
Why?
Iliua fulani, ikaua fulani.
It killed someone, Also killed another And also killed another.
Ikaua fulani. Hata sasa iliangusha dadangu.
Even now, It killed my sister.
So mimi ni nani?
So who am I?
Daktari kuna kitu moja aliniambia.
The doctor told me one thing.
Ananiambia mimi kwa imani yenye niko nayo
He told him the faith that I have, You will be healed.
utapona. Tumia hizi dawa.
Use this
Nikamwambia hizi dawa hizi zinatoshana kubwa kubwa hivi. Siku ngapi? Miezi 6.
These drugs for 6 months.
6 months. Baadaye nikakumbuka mamangu aliwahi neno moja.
Later I remembered my mother told me one thing.
Ikiwa umepatikana na ugonjwa
If you were found with a disease and there is medication for it, Just drink it.
na uko na dawa ya kukunywa, kunywa dawa. Nikamwambia nipeni.
I told them, give it to me.
Nikapatiwa kadi, Nikapatiwa one week.
He was given a card. He was given one week.
Hiyo siku yenye nimepewa dawa hizo,
The day I was given the medication, God came to me.
Mungu akatumana. Kauliza Bwana Yesu asifiwe. Amen.
He was asked, praise God.
Sasa umeona laana ya kuibeba inakutafuta.